Na wasalimu nyote kupitia jina la Yesu Kristo alimwamba na Mwokozi wetu. Niwakumbushe tu kuwa Yesu atupenda, Yesu atujali, Yesu atuthamini. Leo nataka niongelee kuhusu kukata tamaa. Watu wengi duniani wamekata tamaa kisa matatizo, majaribu, mahangaiko na mengineyo katika maisha yao. Mungu hakuumba mwanadamu ili aje kuteseka siku moja maishani. Hapana, bali shetani ndiye mleta matatizo, majaribu, mahangaiko, ili wenye kuwa na madhaifu ya imani waendelee kuamini hakuna Mungu. Watu wengi wamekuwa wakimkana Mungu kila siku na kuzifuata njia za shetani, huku wakiamini kwake kuna uponyaji, amani na furaha, wasijue kwamba yote wayapitiayo yametokana naye shetani kwa malengo ya kuwapotosha wao wenye madhaifu ya imani. Mungu alikujua tangu ulipokuwa tumboni mwa mama yako mpaka ulipozaliwa. Hivyo basi, kuna mengi mazuri aliyokuandalia yatokee, lakini shetani mjalaana akawa ameingilia kati na kuyaharibu. Ila kumbuka, shetani alipotupwa hapa duniani alimuomba Mungu angalau ampe uwezo wa kumpotosha mwanadamu kupitia njia zake, na wote watakaomwamini na kumfuata ndiyo atakaosulubiwa nao siku ya Kiyama. Hivyo basi, usifadhaike moyoni mwako, usikate tamaa kisa majaribu, kisa matatizo na mengineyo, ila tambua yupo Mungu mwenye upendo, mwenye amani, mwenye furaha, aponyaye magonjwa ya aina yoyote ile. Usikubali shetani akukatishe tamaa tena, bali mkemee na kumwamini Mungu wako mwenye kukulinda, mwenye kukupenda, mwenye kukujali, aliyeumba mbingu na dunia. Ubarikiwe na Mwenyezi Mungu awe pamoja na wewe. Usikate tamaa, usikubali ibilisi shetani mjalaana akukatishe tamaa. Mungu yupo anayekujali, Mungu yupo anayekupenda, Mungu yupo anayekuthamini. Hata huo unapitia majaribu ya namna gani, jua tu siku moja Mungu mkono wake wa uponyaji, mkono wake wa upendo, mkono wake wenye thamani utakushika, utakugusa, utakuwa pamoja na wewe, na yote uyapitiayo katika maisha yako yatakwenda kufutika, yatakwenda kukuacha huru, na utakuwa salama, na majaribu na mambo mengine unayopitia yote yatakwenda kutoweka katika maisha yako. Mungu awe pamoja na wewe siku zote za